Kuna wengine ambao wanakuja na porojo, wanaambia nyinyi ati mutafika Singapore. Wakati wa CANAAN wao ndio walikuwa mamba, walikuwa mamba, walikuwa mamba. Wakati wa Hustler walituambia bottom up, si walituambia bottom up? Sasa bottom up imefika hapa ama haijafika? Imefika hapa ama haijafika? Iko up down, iko chini, iko upside down, iko upside down, eh? Iko chini? Hapana. Nilisikia huyo mjamaa jana alisema uchumi ya Kenya, wa Kenya wote imekuja juu. Iko namna hiyo hapa. Anasema siku hizi watu wako na hela kwa mfuko. Hapa ni kweli hapa? Anasema ile porojo tunazungumza na inaandikwa ni porojo tu. Ati hapa mumepata free housing, affordable housing. Makazi mumepata, pesa iko kwa mfuko, basari munapata ya shule, SHA inafanya kazi. Ah, wacha. Lakini akija hapa mimi naona mnasherekea yeye, mnasherekea yeye. Anapatia nyinyi nini ambao mnasherekea yeye? Anapatia nyinyi nini? Akija hapa msafara wake naona kuna watu wengi namna hii. Hiyo ni nini hiyo? Simumwambie ukweli, simumwambie ukweli. Sisi tuko mahali tunasema hivi, hawa ambao wametudanganya from independence ni lazima waondoke. Wale ambao walikuwa KANU ya Moi watuondokee. This is a time for new things, new things, new people, new term, new template, new direction. Na hiyo iko kwa safina, iko kwa safina. Na mkiniona hapa ni Mungu alinipeleka kwa safina. Nilikuwa ODM, watu wengine na si baba, watu wengine hawakuwa nanitaka nikiwa kwa ODM, na si watu wa ODM. Kuna mjamaa ambao alitoka aliambia baba, huyo akija karibu hanipendi hata kidogo, atanipiga kabisa, so choose between him na mimi. Mumeshika? Nikaondolewa kwa ODM. Rafiki yangu Paul Muite akaja akanipatia safina. Safina ni ile safina ambayo iko kwa Biblia. Nyinyi watu wa Biblia, nyinyi ni watu wa Biblia. Haya, kwa Biblia safina ilijengwa na mtu anaitwa Noa. Ilijengwa na Noa, na Mungu hakubahatisha. Mungu alisema hivi, hii ndiyo hesabu ya hiyo safina. Mumeona Jimi Wanjigi akiwa kwa runinga akizungumza mambo ya hesabu? Mumeniona? Hesabu nimepatiwa ya kuokoa watu wa Mungu wa Homa Bay na nchi hii yote. Alijenga safina na aliambia watu muingie, mafuriko inakuja. Nataka kurudia hapa tukiwa Homa Bay. Nimeleta safina hapa, hii ofisi ya safina nimeleta, nimeileta hapa, isije munasema hamukusikia neno la Noa. Nimeileta hapa, na hiyo neno la Noa inasema muingie safina, hii ndiyo itaokoa watu wa Homa Bay. Na hii ni kaunti ya tatu ambayo nimefika. Itafika kaunti yote kufungua ofisi. Mutaingia safina ama mnataka kaa na mafuriko? Mutaingia safina ama mtakaa kwa mafuriko? Nauliza mara tatu, mutaingia safina ama mtakaa kwa mafuriko? Basi muingie safina, Tutarudi tena tunafanya ile siasa kali, ile ya urais, kwa sababu Kasongo ni lazima aende nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.